Hey Kenyans around the world and those in diaspora, welcome to Speedy Matters, what is happening in our country right now. That vehicle that you're seeing disappearing in thin air, it is allegedly that these were two DCI officers who actually abducted MP Juja Koimburi. And this Koimburi, of course, is not new in sagas and problems with the state and the government as well, because he has been accused of several things, that is forgery, land fraudulent, and misuse of funds of the constituency. But this one was a serious one, because even the DCI themselves tried to distance themselves from it, saying that they are not the one who have abducted him and they are really looking for him to arrest him for land fraud. But is it the case? Either way, this is what the wife was saying.
Hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika, kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi kwa mtaro.
Mrs. Koimburi says she tried to fight off the two men but was injured in the commotion as they overpowered her before driving off. The two men in plain clothes did not identify themselves.
Nao wenye walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono na nikamwachilia mume wangu mguu, ndio nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea ama wakanirusha nje, wakanisukuma nje, na hapo hapo wakafunga mlango na wakaenda wakaweza kuproceed. Nyinyi ndio tunafaa tuwalilie mtupe ulinzi, nyinyi ndio tunafaa kumlilia mtupe mtufiche, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaweza kutuangamiza, ndio mnatuangamiza, ndio mnatuharibia maisha, na ili hali tuliwachagua ili muweze kutuongoza na tuweze kuwa na maendeleo mazuri.
And of course, after a day of the abduction, Koimburi has been found in the thicket. This amateur video shows the man who is actually, the persons are saying that he was seeking for help. He was trying to call out people to come and help him. He has been beaten thoroughly. We do not know by who. Apparently, we could just argue again. It is the men who abducted him, who we don't know whether they are DCI officers or whoever it is. So the guy is here. He has been found.
Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani anamchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.